Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Afisa uhamiaji mkoa wa Morogoro Angela Shija amesema katika kuendelea kubaini na kuwakamata wahamiaji haramu wanaoingia nchini, wamebaini mbinu mbalimbali zinazotumika na wasafirishaji wa wahamiaji hao kwa kutumia magari madogo aina ya Costa kwa kuwachanganya na abiria wa kawaida. Shija amesema hayo Septemba 24 mwaka 2020 wakati akitoa taarifa kwa vyombo vya habari baada ya kuwakamata wahamiaji haramu wa mataifa mbalimbali kwa kipindi cha mwezi mmoja toka nchi za Zambia wakiwemo wawili, Burundi watatu, Kenya wenye asili ya Kisomalia watatu, Nigeria mmoja na Zimbabwe mmoja. Amesema maofisa wa uhamiaji wa mkoa wa Morogoro wakiwa katika doria na misako mbalimbali walifanikiwa kuwakamata raia wa Somalia wilayani Kilosa wakitokea jijini Dar es Salaam wakiwa ndani ya Costa inayofanya safari zake jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Mbeya. Madhumuni ya wahamiaji hao ilikuwa ni kufika nchini Afrika Kusini.
Doria na misako ya hapa na pale ili kubaini wahamiaji haramu wanaoingia nchini hususan mkoa wa Morogoro. Kwa mwezi huu tumefanikiwa kuwakamata raia wa mataifa mbalimbali ambao tumewachukulia hatua kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji, kuwafikisha mahakamani, kuhukumiwa vifungo, kulipa faini, kuhukumiwa vifungo au kulipa faini. Kati hao ni raia wawili wa Zambia, raia watatu wa Burundi, raia watatu wa Kenya wenye asili ya Kisomali, raia mmoja wa Nigeria na raia mmoja wa Zimbabwe. Lakini kwa leo nimewaita tarehe 19 katika harakati za doria na misako tumefanikiwa kukamata raia watatu wa Somalia ambao tunategemea kuwafikisha mahakamani baada ya kukamilisha uchunguzi. Raia hawa walikamatwa katika wilaya ya Kilosa wakitokea Dar es Salaam katika gari ya Costa inayoenda Mbeya ikiwa na abiria wengine, wao wakiwa katikati ndani ya abiria wengine. Abiria hawa wa Somalia walikuwa wanaenda Mbeya kwa madhumuni ya kufika mpaka South Africa. Vinavyobeba abiria wajaribu kuwa wanaangalia, wanakagua wale abiria kabla hawajaanza safari ili kubaini sura watakazoziona haziendani na Utanzania, watoe taarifa katika ofisi ya wahamiaji iliyo karibu ili kuweza kubaini wahamiaji haramu wanaosafirishwa kwa staili hiyo. Chombo cha usafiri kimesafirisha mhamiaji haramu kitapata faini, kitapigwa faini pamoja na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za uhamiaji. Hakukuwa na uhusiano, yani abiria wakiwa ndani mle na Wasomali walikuwa humo ndani, hakukuwa na ushirikiano wote kati ya wale Wasomali na mwenye gari. Hakuwa anafahamu chochote, na ndio maana nasema abiria wanaopanda vyombo vya moto pamoja na wenye vyombo vya moto wenyewe, madereva pamoja na makondakta, wawe makini wanapopakia abiria, wanapokagua kabla gari ya kuondoka. Kabla gari kuondoka, wao wanakagua vizuri abiria waliomo ndani. Wanapobaini wanakuwa na wasiwasi na mtu ambaye yumo ndani ya gari hawamuelewi, ni vema watoe taarifa kwenye ofisi za uhamiaji, na simu zetu tumezigawa sana katika maeneo hayo ya stendi ambazo abiria wanapanda.